Sadaka ni toleo la chochote kama vile chakula, vitu, fedha, wanyama na kadhalika, kwa lengo la juu la kumheshimu Mungu na kujiombea jambo fulani kutoka kwake. Kuna wengine sisi tunasema kumheshimu Mungu, lakini wao wengine wanasema kuheshimu miungu yao. Amen. Na sasa sadaka kama sadaka kutokana na neno la Mungu ni matoleo ya hiari ambayo mtu anamtolea Mungu ibadani au kwa kuwapa wanaostahiki. Matoleo ya hiari ambayo mtu anamtolea Mungu ibadani au kuwapa wale wanaostahili. Sema kuwapa wale wanaostahili. Maana kuna wakati mwingine unaweza ukatoa sadaka ukatoa, kumbe hujapeleka sehemu iliyo sahihi. Haleluya. Sio kwa waliostahili. Kwa hiyo unatoa sadaka inatolewa ibadani ama unawapa wale ambao wanastahili. Lakini pia unaweza kusema sadaka ni zawadi inayotolewa kwa Mungu kwa kusudi la kuonyesha upendo, heshima na utii kwake. Zawadi inayotolewa kwa Mungu kwa kusudi la kuonyesha nini? Upendo, utii na heshima kwake. Hiyo ni nini? Sadaka. Kumbuka, kuleta sadaka sio kwamba unampa Mungu kitu chako. Unampa Mungu kitu chake. Haleluya. Maana vitu vyote ni vyake. Anavimiliki yeye, japo tunavyo sisi. Haleluya. Vitu vyote ni vyake, anavimiliki yeye, japo tunavyo sisi. Wewe unaweza kuwa na vitu vingi ukasema ni vyangu, lakini ukweli si vya kwako. Kama ambavyo Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema hivyo. Mbingu na nchi ni vya nani? Ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo chochote unachokuja kukitoa kama unachoenda kupeleka kama sadaka si cha kwako, ni cha kwake. Mstari wa 24, Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Si ndio? Vyote ni vyake, dunia na wote, manake wewe na mimi pia ni wake. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja kutoa sadaka au unapopeleka sadaka sehemu ambayo Mungu amekuelekeza, ni kumuonyesha heshima, kuonyesha utii, kuonyesha upendo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kutoa sadaka ni njia mojawapo ambayo Mungu anaipenda tu, kwamba kuangalia watoto wake wanavyompenda, wanavyomheshimu, wanavyomtii, wanavyomkubali kama yeye ni Mungu wao. Haleluya. Sadaka ni mojawapo kati ya matoleo ambayo yanatolewa, ambayo yameelekezwa katika neno la Mungu. Matoleo ambayo yametajwa kwenye neno la Mungu, kuna matoleo ambayo kuna sadaka yenyewe, kuna zaka, kuna dhabihu, kuna malimbuko. Haleluya. Kuna matoleo. Matoleo ni neno la jumla, ambapo ndani ya matoleo kuna sadaka, kuna zaka, yani fungu la 10, kuna dhabihu, kuna malimbuko. Haleluya. Lakini sisi leo tutakwenda kuzungumzia sehemu ya sadaka. Sehemu ya nini? Sadaka. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tumesema sadaka ni tendo la kumuonyesha Mungu unavyomheshimu, unavyompenda, unavyomtii, unavyojua kwamba kila ulicho nacho ni yeye amekupa. Pumzi ulionayo ni yake. Nguo ulizozivaa sasa hivi ni vyake. Kitu ulichokikalia ni chake. Kila ulicho nacho ni chake. Kwa hiyo unapokuja unaposema unatoa sadaka, unamwambia Mungu ninakuheshimu. Ninakupenda. Ninajua wewe ndio uliyeniumba. Ndio maana ile unachokitoa kwamba unamrudishia kidogo tu ambacho na chenyewe ni cha kwake. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu inakwambia ndani yako, mtolee Mungu, mtolee. Amen. Ukisikia sauti ya Mungu inasema, sauti ya Roho Mtakatifu anakwambia ndani yako, toa sadaka. Toa. Inawezekana ni hapa kanisani amekwambia toa sadaka. Toa. Inawezekana wewe ulikuwa umepanga kutoa shilingi 500. Roho akakwambia uko ndani, hapana, leo usitoe 500. Toa ile shilingi 5,000. Toa. Haleluya. Inawezekana uko nyumbani akakwambia toa sadaka, peleka kwa mtu fulani, peleka sehemu fulani, peleka kanisani, peleka, toa hiyo sadaka. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Roho ndiye msaidizi wetu. Tumesema yeye ndio anafanya kazi ya ulinzi. Anafanya kazi ya nini? Kutusaidia kwenye ulinzi wetu. Kwa hiyo kwa njia ya sadaka anaweza akaja kukusemesha utoe sadaka, kumbe ameshaona kuna hatari iko mbele yako. Anakuambia toa sadaka, Mungu aingilie kati ili hatari isifanye nini? Isikupate. Au ameona una promotion inakuja huko mbele. Haleluya. Hizo ni baraka za Bwana. Hizo ni baraka za.
za Bwana. Tunamshukuru Mungu. Ukiona mvua inakusogelea sogea, unaweza mkasogea mbele ili ukae kwa utulivu. Kwa hiyo ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu inakuambia ndani yako kumtolea Mungu, mtolee, kwa sababu ni tangazo la jambo linalokuja huko mbeleni. Ni tangazo la jambo linalokuja huko. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Inawezekana biashara yako unataka kupata promotion, ama kazini unataka kupata promotion. Unasikia ndani yako unawiwa kutoa sadaka. Unawiwa kutoa sadaka. Usizuile hamu, katoe. Haleluya. Hiyo sadaka ndio itakayokuwa ufunguo wa hayo yajayo huko mbele, ama ndio ulinzi wako. Ama pengine labda kuna mimba inataka kutunga. Haleluya. Mimba ya mafanikio, mimba ya mtoto, mimba ya kazi, mimba ya mume, mimba yote inataka kutunga. Roho anakuambia toa sadaka. Haleluya. Hivyo mwana wa Mungu, ukisikia hiyo sauti itii mapema, wala usijiulize ulize kama ambavyo baba yetu Ibrahimu hakujiuliza uliza. Alipoambiwa katoe Isaka hakujiuliza uliza, alienda akatoa mara moja katika jina la Yesu. Haleluya. Sema sadaka. Sema sadaka. Kama nilivyosema, mbingu na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tunamrudishia, tunaenda kumuonyesha kwamba tunakupenda, tunakuheshimu Baba yetu, tunasema asante kwa yote ambayo umetujalia. Na kwa hii sadaka ambayo tunakwenda kuitoa siku ya leo, sadaka kwa ajili ya ulinzi wa kuta zetu, tunaamini kuna mambo ambayo Mungu anataka kwenda kuyafanya kwenye maisha yetu. Hakutoa hilo tangazo bure. Lile tangazo kama nilivyosema, mtumishi alilisikia, toeni sadaka. Kwa nini Mungu alisema vile? Alikuwa na uwezo, kama kungekuwa hakuna jambo asingelitoa. Lakini kila mmoja aliyesikia ile tangazo, liko jambo kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake. Lakini pia liko jambo kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Ambalo Bwana anataka kulifanya. Na ndio maana akasema toeni sadaka ya ulinzi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye alisikia hilo na amelifanya hilo, na hata wale ambao wamesikia huko na wakasema tutajiungamanisha, kile ambacho Bwana amekikusudia hapo baadaye, hapo mbele yako, watakipokea, nasi tutakipokea katika jina la Yesu. Amen. Na kila mtu atakipokea kwa namna yake, hatutapokea sawa. Kila mtu ana sehemu zake ambazo Mungu anataka kwenda kugusa kupitia hiyo sadaka. Kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu anataka kwenda kugusa, na kwa kupitia hiyo sadaka Bwana atakwenda kugusa na itakuwa kama ambavyo amepanga katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo kama nilivyosema, kwenye sadaka Mungu anaangalia nini? Kwenye sadaka Mungu anaangalia utii. Unapotoa sadaka Mungu anaangalia utii wako. Umenisikia, umetii. Umesikia, umefanya nini? Umetii. Na nimetoa mfano wa baba yetu wa imani Ibrahimu. Baba yetu wa imani Ibrahimu. Wakati mwingine Mungu anakujaribu kwa sadaka tu. Anakujaribu kama ambavyo alimjaribu nani? Ibrahimu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukajaribiwa kwa sadaka, unatakiwa ushinde hilo jaribu kama ambavyo Ibrahimu alishinda. Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akamwambia, "Mimi hapa." Akasema, "Mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Mchukue mwanao wa pekee ukamtoe sadaka ya kuteketezwa mahali nitakapokuambia. Haleluya. Hilo lilikuwa ni jaribu. Kumbuke Ibrahimu amemsubiri mtoto siku nyingi na halikuwa hana, amempata, Mungu anamwambia katoe. Kwa hiyo inawezekana wewe kuna kitu chako umekisubiri sana, ama kuna kitu chako unakipenda sana. Mungu akikwambia ninakitaka, usikizuie, kwa sababu hujui kwa hicho kitu atakupa vingapi. Haleluya. Haleluya. Hilo ndilo jaribu alilopata Ibrahimu, lakini Ibrahimu alishinda. Kwa hiyo hata sisi wana wa Mungu tunapaswa kushinda majaribu yote ya sadaka yanapokujia kwenye maisha. Ujue kwa kupitia hilo jaribu, mbele kuna promotion inakuja. Hakuna sadaka ambayo unaitoa mbele za Mungu afu promotion isije. Hasa hizi ambazo Mungu mwenyewe anakuwa amekwambia, unasikia sauti inakwambia kabisa toa, toa.
Toa. Haleluya. Kwa hiyo kwenye sadaka Mungu huangalia utii wetu kwake, lakini anaangalia upendo wetu kwake pia. Haleluya. Na ni jinsi gani ambavyo tuna mheshimu, jinsi gani ambavyo tunafanya nini? Tunaambiwa umheshimu Mungu kwa matoleo yako, si ndio? Na sadaka zako, si ndio? Kwa hiyo kwenye sadaka Mungu anakuangalia unaniheshimu kwa kiasi gani. Unaniheshimu kwa kiasi gani. Na kwenye sadaka Mungu haangalii wingi, anaangalia ule moyo wako unaomletea nao, si ndio? Haangalii umeniletea kikubwa kiasi gani, anaangalia umeniletea kwa namna gani. Ukiwa una furaha, ukiwa una amani, ukijua kwamba unamletea baba yako, hili ndio analoliangalia. Haleluya, haleluya. Sema sadaka. Sema sadaka. Sema sadaka. Ninajua na ninaamini kuna watu ambao wameshafanya hayo mazoezi ya utoaji wa sadaka na wakaona mkono wa Mungu unavyofanya kazi kwa kupitia hayo. Haleluya. Kweli uongo? Unatoa sadaka na unaona jinsi ambavyo inafanya Mungu anajibu kwa kupitia hiyo. Ukiangalia tumesema mtolee Mungu kwa mtolee mheshimu Mungu kwa nini? Kwa sadaka na nini? Na matoleo yako. Aina za sadaka, sema aina za sadaka. Aina za sadaka. Usisahau unapotoa sadaka yako, ndani yake iwe na utii, ndani yake iwe na upendo, ndani yake iwe na heshima kwa Mungu. Kwa hiyo chochote unachokichukua, mwambie Mungu, ninaleta upendo wangu kwako, utii wangu kwako na heshima zangu kwako. Haleluya. Sema aina za sadaka. Kwenye Biblia kuna aina nyingi sana za sadaka. Zimetajwa aina nyingi sana za sadaka. Lakini mimi nitazisema ambazo chache. Haleluya.
Amen.
Kuna sadaka inaitwa sadaka ya amani. Sadaka ya, ila leo sitazieleza. Mungu akitoa kibali wakati mwingine tutajifunza hizo. Ila ninakutajia kwamba ujue kuna sadaka za aina hiyo. Sadaka ya amani, sema sadaka ya amani. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya dhambi. Sema sadaka ya dhambi. Ukifanya dhambi unatubia, unaenda unatoa na sadaka. Mwambie Mungu nimetubu. Kuna sadaka ya hatia. Sema sadaka ya hatia. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari. Kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya kinywa. Sema sadaka ya kinywa. Sadaka ya kinywa tunaifanyaga sana kwenye Jumapili ya sifa hapa. Sadaka ya kinywa. Kwa kutumia kinywa chako unatoa sadaka. Lakini pia kuna sadaka inaitwa sadaka ya kuinuliwa. Sadaka ya ukiinuliwa unamtolea na Bwana sadaka. Ama unataka kuinuliwa unaenda kutoa sadaka ili uinuliwe. Haleluya. Lakini kuna sadaka inaitwa sadaka ya shukrani. Sadaka ya pia tunaitoaga Jumapili ya mwisho wakati tunatoa sadaka ya vinywa na sadaka ya shukrani. Haleluya. Lakini kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya nadhiri. Sadaka ya unaweka nadhiri kwa Mungu kwamba ukinifanyia 1 2 3 nitakutolea. Hiyo inaitwa sadaka ya nini? Ya nadhiri. Lakini pia kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya mwili. Mwili wako wenyewe ni sadaka. Mwili wako ni nini? Mwili wako ni nini? Mwili wako ni nini? Huna sadaka, unaweza kumwambia Mungu mimi nakuja kufanya kitu fulani. Kwa kutumia mwili wako ukatoa sadaka. Haleluya. Kwa hiyo sadaka si lazima uwe na kitu, uwe na fedha. Hata wewe mwenyewe ni sadaka, unaweza ukafanya ukajitoa sadaka kwa ajili ya mwingine, ukajitoa sadaka kwa ajili ya kanisa, ukajitoa sadaka kwa ajili ya taifa. Haleluya. Kwa hiyo hata mwili nao kuna sadaka ya mwili, lakini pia kuna sadaka ya matendo mema. Sema sadaka ya matendo mema. Sadaka ya matendo mema. Na hiyo sadaka ya matendo mema Mungu anaipenda sana. Sadaka ya matendo mema na kushirikiana inaitwa sadaka ya matendo mema na ukisoma kitabu cha Waebrania 13:16 utaipata hiyo. Kutenda mema na kushirikiana ni sadaka. Kwa hiyo ukiwa mtu unayetenda matendo mema, lakini ukiwa mtu ambaye unashirikiana na wengine vizuri, ile ni sadaka pia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umezipata hizo aina za sadaka? Umezisikia hizo aina za sadaka? Ninasikika? Ninasikika? Haleluya. Kwa hiyo kama tulivyosema, sadaka Ni zawadi unayomtolea Mungu kwa kusudi la kuonyesha upendo, heshima na utii. Upendo, heshima na utii kwake. Na kama tulivyosema, vitu vyote ni vyake, anavimiliki yeye, japo tunavyo sisi. Vyote ni vyake, anavimiliki yeye, japo tunavyo sisi. Na kama tulivyozitaja hizo aina za sadaka, sadaka ya amani, sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya hiari, sadaka ya kinywa, sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya shukrani, sadaka ya nadhiri, sadaka ya mwili wako. Hizo ni aina za sadaka kulingana na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sadaka unapoitoa, unaitoa sehemu ambayo Mungu amekuchagua, Mungu amekusemesha uitoe. Hautoi sadaka kila mahali. Haleluya. Unatoa pale ambapo amekuchagulia, pale ambapo amefanya nini? Na Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahali ambapo jina la Mungu linakaa. Kwa hiyo ndiye anayekuelekeza toa wapi, toa wapi. Angalia kitabu cha Kumbukumbu sura ya 12. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 12. Sadaka hauitoi sehemu ni sehemu, unatoa kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema, ukisikia sauti yake anakuambia toa, toa. Hakwambii tu toa, atakwambia toa, peleka sehemu fulani. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 11 inasema, Kumbukumbu ya Torati sura ya 11, sura ya 12 mstari wa 11 inasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu nitakachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Umeona alivyosema hapo eh? Itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu mtakachoamuru, sadaka zenu, dhabihu, zaka, sadaka za kuinuliwa, za nadhiri, zote mtakapopeleka pale. Kwa hiyo sadaka yako unaipeleka pale ambapo Mungu anakuelekeza uipeleke. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu unaposikia sauti ya kutoa, unapokuja kanisani amekuelekeza uje kusali hapa, si ndio? Maana yake automatically ameshakuelekeza sadaka yake siku unaitoa hapo, si ndio? Lakini unaweza kuwa kwenye maisha yako ya kawaida, kazini, nyumbani, akakwambia tena toa sadaka. Uulize hiyo sadaka upeleke wapi? Akikaa kimya, peleka kanisani. Akikuelekeza mpeleka sehemu fulani, labda kuna mjane sehemu fulani, labda kuna yatima sehemu fulani, labda kuna uhitaji sehemu fulani, peleka pale anapokueleza. Akikueleza maana yake jina lake liko kwa huyo mtu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sadaka inatolewa pale ambapo Mungu mwenyewe anakuchagulia ufanye nini? Uitoe. Uitoe. Sema sadaka.